Tabora, karibu Toronto.
Kazi ya VETA ni kutafuta suluhisho la matatizo ya wananchi na kuwawezesha wananchi hao kupata kipato na kuboresha maisha yao. Kila unakopita na kuona yanayofanyika, utaona kuwa VETA inahusika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni sawa na kusema VETA inahusika katika nyanja zote za maisha, na kwa kweli ufundi stadi au amali ndio mpango mzima.
Katika kuadhimisha miaka 50 ya ufundi stadi nchini Tanzania na miaka 30 ya VETA, kwa upande wa VETA kanda ya Magharibi, maadhimisho haya yanafanyika mkoani Tabora katika viwanja vya Chipukizi, ambapo mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Matiko Chacha aliyewakilishwa na mkuu wa wilaya ya Sikonge Cornel Lucas Boniface Magembe anazitaka taasisi mbalimbali nchini kuwatambua vijana wanaohitimu VETA na kuwatumia katika maeneo yao ya kazi ili kuleta tija na ufanisi katika kukuza uchumi wa nchi na uchumi binafsi.
VETA inatoa vijana kwenye fani na ujuzi mbalimbali kama vile umeme, ujenzi, useremala, mapishi, urembo, bomba, viyoyozi na majokofu, uchomeleaji na nyingine nyingi. Na hapa natoa wito kwa watendaji katika maeneo ya vijana hao kuwatambua na kuhakikishia kuwa mnawapatia kazi zinazoendana na ujuzi waliopata ili waweze kufaidi na mafunzo walioyapata. Pia nitoe wito kwa vijana wale ambao ujuzi wao haujarasimishwa wawasiliane na vyuo vya VETA vilivyoko karibu ili kujiandikisha na kuwekwa kwenye mpango. Napenda pia kusisitiza mkurugenzi wa kanda alivyosema katika risala yake kuwa wazazi na walezi wahakikishe kuwa wanawapeleka watoto wao katika vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi stadi ambako watapata ujuzi utakaowasaidia kujipatia kipato, kwa kuwa serikali inasaidia kuhakikishia mafunzo ya ufundi stadi yanapatikana kwa gharama nafuu.
VETA kanda ya Magharibi mpaka sasa imeweza kutoa mafunzo kwa watoa huduma 714 wa sekta isiyo rasmi, lengo ikiwa ni kuboresha huduma zao na kuwaongezea ustadi na umahiri katika kukuza na kuimarisha sekta ya ujasiriamali.
Kabla ya kuingia chuo cha VETA, mimi ni fundi ambaye nilikuwa niko mtaani, ambayo nilikuwa nafanya kazi za ufundi bila kuingia katika elimu rasmi ya VETA. Kila sehemu kuna watu wenye taaluma, lakini sasa tunashukuru kwa jukwaa hili la VETA limekuja kurasimisha sasa watu wenye taaluma. Hii ni miaka 30 tu, yani nadhani katika miaka hata 50 tutakuwa tuko mbali sana, kwa sababu tunapozungumzia mambo ya viwanda, mambo ya nini, lazima tegemee mafundi, na mafundi ndio sisi. Naona unaweza kuwa mtaani kwa fundi, lakini ukija hapa unarasimishwa, ina maana sasa unakuwa fundi msomi.
Pamoja na mafanikio hayo, VETA kanda ya Magharibi bado ina changamoto kadha wa kadha, licha ya kwamba mpaka sasa zaidi ya vijana 82,867 wamepatiwa mafunzo ya muda mfupi na mrefu, huku waendesha mitambo zaidi ya 13,450 wamenolewa na kupikwa vilivyo, tayari kwenda kukamata fursa za ajira katika migodi, barabara, viwanda vikubwa vya uzalishaji mali na malighafi.
Ya fedha zinahitajika kwa ajili ya urasimishaji ujuzi uliopatikana nje ya mfumo rasmi wa mafunzo. Urasimishaji huo unawezesha wanufaika kutambulika na kushiriki rasmi na kwa ufanisi zaidi katika shughuli za miradi mbalimbali ya binafsi na ya serikali, na hivyo kujipatia kipato kizuri na kuboresha maisha yao zaidi.
Kwa upande wa wale waliopata nafasi ya kuhudumu ndani ya VETA ambao kwa sasa ni wastaafu, nao wakawa na neno la kusema katika maadhimisho haya.
Kwa sisi wastaafu wa VETA tunatambua kuwa VETA na taifa kwa ujumla mnatambua mchango wetu kwa kipindi ambacho tulitumikia taifa letu katika ngazi mbalimbali tukiwa ndani ya VETA, na ni matumaini yetu kwamba nyie ambao bado mpo ndani ya VETA mtaiwezesha VETA kusonga mbele zaidi katika kutimiza jukumu lake la utoaji mafunzo ya ufundi stadi hapa nchini.
Kupitia programu ya mafunzo kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, VETA kanda ya Magharibi mpaka sasa imerasimisha ujuzi wa aina mbalimbali kwa vijana zaidi ya 2724 na zaidi ya vijana 1529 wanaoishi katika mazingira magumu wamefaidika na mafunzo hayo.
VETA Tabora imeweza kutujenga sisi mafundi kwa kuweza kutuongezea masomo kama supporting subject ukiachana na fani. Kupitia VETA wamenifunza kuwa na lugha nzuri dhidi ya wateja wangu. Kupitia VETA wameweza kunifunza kuwa na bajeti nzuri katika wateja wangu. Tumedisplay t-shirt ambayo mara nyingi hizi t-shirt watu walikuwa wanazipata dukani, lakini kwa sasa hivi unaona zinashonwa Na watu wanapenda. Kwa hiyo hii ni moja kati ya mafanikio ambayo VETA waliona baada ya kumaliza waweze kutusapoti kwa kutuazima mashine kwa muda mfupi, ambao kupitia mashine hizo tumepata mashine zetu, na sasa hivi product ni nyingi tunataka kuzalisha. Kwa hiyo tunaanza sasa kufikiria kuomba mkopo mkubwa.
Na mwisho, mkurugenzi wa VETA kanda ya Magharibi anatangaza zawadi itakayodumu kwa siku 15 ndani ya mwezi Machi 2025.
Katika kuadhimisha miaka hii 50 ya ufundi stadi na miaka 30 ya VETA, nitoe wito kwa taasisi mbalimbali kuwasiliana na chuo cha ufundi stadi kilichoko karibu au jirani kuona jinsi itakavyosaidia kutoa huduma za kiufundi zinazopatikana katika chuo husika bila gharama. Kama pale VETA kuna mambo ya plumbing, yani fundi bomba, au kama kuna ujenzi, au kama kuna uchomeleaji, waende pale waseme jamani, mimi nina kazi yangu ya uchomeleaji hapa. Watapewa nguvu kazi bure ili kufanyiwa kazi hiyo. Na hii ni katika kuadhimisha tu miaka 50, na fursa hiyo itakuwepo mpaka tarehe 15 Machi 2025.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.